Tarehe 9 2026 mwezi wa 8 ni siku tofauti sana katika familia hii ya Mr. and Mrs. Mpili. Leo binti yao wa kwanza katika familia ya uzao wao Bi Nasra. Jana tarehe 8 ya mwezi wa 8 2026 sikukuu ya wakulima, lakini pia ni Simba Day, lakini ndugu jamaa na marafiki waliungana na familia hii ya Mr. and Mrs. Mpili katika sherehe ya kimila. Lakini leo tarehe 9 ya mwezi wa 8 2026 wameungana tena ndugu jamaa na marafiki katika sherehe hii ya kumpatia vichache zawadi ambazo walizobarikiwa na Mwenyezi Mungu kumpatia. Bosi, habari ya kwako?
Salama.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Jambo tunalo.
Na tunatamba nalo.
Tarehe 9 2026 ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika katika familia hii, unalizungumziaje?
Lipo lele lele, goma lipo uwanjani. Mimi ndio mama shughuli, sina baya, sina nyongo. Nasema nipo na asionipenda na nitaendelea kumpenda vile vile, atakayenichukia mimi ndio nampenda yule yule anayenichukia, lakini mwisho wa picha atanikubali mwenyewe. Sina baya.
Wewe ndio mama mzazi wa Bi Nasra, unamfahamu vizuri binti yako mpendwa, ukipata bahati ya kumzungumzia utamwambiaje?
Bi Nasra mwanangu nampenda, tena nampenda sana sana, mpaka leo nalifanya hili basi ajue kwamba huyo ndio mwanangu kipenzi, na sina mtoto niliyemchukia, kila mtoto wa kwangu. Lakini leo nina jambo la Nasra na naro na natamba naro na sina baya, na mpaka mwisho wa ubaya wangu haibu, lakini nasema na mwanangu nampenda mwa.
Tarehe 8 ni sherehe ya kimila, lakini leo unaungana ndugu jamaa na marafiki katika kumpatia zawadi chache ambazo mlizobarikiwa kuwa nazo.
Bi Nasra ni mtoto mzuri. Bi Nasra anapendwa na kila mtu, sio kwenye upande wa wazee, akina mama, akina bibi, kutokana na jinsi alivyo, malezi yake nilivyomlea mwanangu ameleleka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa nilivyomlea Bi Nasra. Mpaka wenyewe akina bibi wanasema tunakumbali Bi Nasra, hana baya, hana mbambamba.
Bi Nasra leo unamtoa, lakini kuna faida gani za mtoto wa kike kupata mkole?
Faida za kupata mkole, tunaenda kimila. Kimila na desturi tunasema kwamba mwali tunampa miko ya kwetu sisi kwa tulikotokea au matumbini. Tunasema kwamba mtoto akiwa mwali lazima apate mkole huu na apate mila zake, na kila mtu ajue kwamba Bi Nasra ambao waliopitia mila, basi kwa sasa anajua sasa Bi Nasra ameshakuwa mkubwa, sio msungo wala kachezwa. Ndio miko yetu tuliyokuwa nayo.
Tanzania kuna makabila zaidi ya 121, lakini kila kabila lina mila na tamaduni zake. Unazungumzaje makabila ambayo hawamchezi mtoto mkole?
Nitalizungumzia kabila langu kwa sababu makabila wenzangu, na ndio maana nikasema kwamba kila kabila na desturi zake. Kuna kabila zingine watoto wapi mila, na kuna kabila zingine watoto hawachezwi, na kabila zingine kama za kwangu nilizokuwepo mimi Matumbi, ambao natoka Kilwa Kipatimu, kijiji cha Nandete, kitongoji cha Ngingama au Liomba Ngoko. Nasema kwamba nimekubali mwanangu namcheza kwa la zangu mila na desturi toka nazaliwa, toka enzi za mababu na mabibi nimezikuta mila zipo na mimi ninazifuatisha kama zilivyo.
Tukibaki hapa hapa katika mila na tamaduni za watu wa Kilwa tunaozungumzia wa Matumbi, kila kabila bado lina tamaduni zake, lakini kuna hawa wa Matumbi ambao wamezaliwa mjini, wamekulia mjini, bado mila za wazee wetu hazifahamu. Unawaambiaje?
Kwa baadhi ambao unayemkuta kazaliwa mjini, kakulia mjini, lakini ipo chimbuchimbu ataipata nafasi ya kujua kwamba kwetu kuna mila ya aina gani. Na akishapata mila zile, yupo ambao anayefanya na yupo ambao yule asiyofanya. Lakini na yule asiyofanya akajua kwamba mila zetu na desturi ndio hizi, nasema tudumishe utamaduni wetu.
Inavyotakiwa kabla ya mtoto ajenda mbilini, anatakiwa kwanza achezwe ndio aende mbilini, au aende mbilini afu ndio achezwe?
Anatakiwa achezwe alafu ndio aende mbilini.
Kuna tofauti gani kama akienda mbilini kabla ya kuchezwa?
Kwenye upande wa kwetu sisi wa Matumbi wanasemaga kwamba matusi, huwezi ukampeleka mtoto ukamuozesha kabla ya kumcheza. Maana yake tunaambiwa kwamba ni matusi, na ndio maana tamaduni tunaendelea kuendeleza kama walivyokuwepo wanafanya enzi za zamani za mababu zetu.
Kuna uwezekano wa binti ama mtoto wa kike wa kwenda mbilini zeni ndio akachezwa?
Inategemea, inawezekana na isiwezekane. Kila mtu na mipangilio yake mwenyewe na alivyopanga mwenyewe utamaduni wa mtoto wake, anaweza akampeleka akamrudisha akamcheza. Ila najiongelea mimi kwamba mimi siwezi nikampeleka mwanangu mbilini pasipompa mila na miko kutokana na desturi zangu kama nilivyofanywa mwenyewe, basi na familia zangu nitakuwa nazifanyia vile vile.
Tarehe 9 ndugu jamaa na marafiki wameungana na familia hii ya Mr. and Mrs. Mpili hapa Koga Mbagala Mbande jijini Dar es Salaam. Watu ni wengi sana, unalizungumzaje jambo hili?
Nasema watu wengi, nasema karibuni, nena nawapenda na nitawapenda tena, ndugu na majamaa, majirani, marafiki, wasimamia kucha na wasiosimamia kuche.
Nasema wote karibu, tuwe pamoja na wapenda, na shughuli yetu tunayo na tunatamba nayo.
Naam, huyo ni mama mzazi wa Bi Nasra, Mrs. Mpili originali. Jambo analo na anatamba nalo. Tarehe 9 ndugu jamaa na marafiki wameungana na yeye katika kumpatia zawadi chache ambazo walizobarikiwa kuwa nazo. Baki hapa hapa na hii ni Matola TV.
Matola TV, ulipo tupo.